Na anacho kitambulisho hichi anachotapelia watu kwamba yeye ni RCO, ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa.
Sisi tunapambana kwenye jua kali hapa, mambo hayaeleweki. Alafu kuna mtu anataka kufanya utapeli wa mambo, yani anataka mambo yake yawe mepesi mepesi, yawe rahisi rahisi.
Kwanza mimi nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha, amekuwa ni mtu shupavu sana, yani amekuwa ni kiongozi shupavu sana kwa kila matukio.
Pengine za mwizi zikawa 40 pale ambapo mahakama ikathibitisha tuhuma zinazomkabili Kange Thabiti, mkazi wa Kiloleni mwenye umri wa miaka 45, anakabiliwa na tuhuma za utapeli wa kimtandao.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi waziri wa afya Mheshimiwa Mchengerwa, naona hatusikilizani. Ile harusi ya binti yangu ni kesho kutwa. Kwa hiyo nilimwambia Rasi, naona kama Rasi anazubaa. Akatumia maneno hayo, naona kama Rasi anazubaa, hebu waambie wakurugenzi haraka haraka wakabidhi hiyo hela nitumie kwenye namba hii. Wasisitize bwana, angalau naona tena akatumia neno wasisitize, naona kama michango haijakaa vizuri, lakini nakuamini sana nitapata mchango wa kutosha. Kwa niwaambie wakurugenzi wamchangie Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, tapeli huyu. Kiongozi wangu yule, si ndio? Tena na mazungumzo niliyokuwa nafanya pale ikabidi nitoke nikae sehemu tulivu. Ile message akasema kweli Mheshimiwa Waziri, nikampigia tena. Nilipompigia hakupokea. Kwa sababu ninayo namba ya Mheshimiwa Waziri, nikamforwardia ile message. Nikamwambia Mheshimiwa, naomba maelekezo vizuri, sijakuelewa. Alivyoyasoma akanipigia on the spot. Akasema, Chacha, mimi siwezi kuandika message ya namna hiyo. Mimi sina binti anayeolewa kesho kutwa. Kwanza binti wa kuolewa mimi sina. Na kuelekeza tafuta huyo mtu mpaka umkamate. Mheshimiwa Waziri akaniambia hivyo. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, nimepokea na nakuahidi nitampata.
Mbali na matukio hayo, Bwana Kange Thabiti anatuhumiwa pia kwa makosa ya kujifanya afisa usalama na kutaka kumtapeli mkuu wa wilaya ya Nzega Bina Itapua Kitukai pamoja na mbunge wa jimbo la Ulyankulu Bwana Jafael Masanja Lufungija. Na sasa ni mtaani, kubwa hasa ni kufahamu kile ambacho wananchi wanaeleza juu ya matukio ya namna hii.
Unajua inafikia kipindi wanapelekwa kituoni kwa sababu dhamana ni haki ya mtuhumiwa, anatoka. Anawekewa dhamana anatoka. Wale wa vile sio wa kutoka. Yule wa vile anatakiwa afungwe, aende uyue kule, aende akakae hata kama ni miaka 10, miaka 5, ili tuone akitoka kule ataendelea na hiyo kazi.
Kuashikiliwa kweli kweli, una kazi ngumu juu. Yani apewe na kazi ngumu afanye ili aone kama pesa huwaga ni ngumu. Pesa watu wanazitafuta kwa uchungu, zinawaumiza watu pesa hizi.
Kwa hiyo niiombe serikali iwachukulie hatua kali za kisheria ili matukio kama haya yasije yakajirudia tena.
Matukio ya utapeli wa kimtandao yamekuwa ni janga la kitaifa, lakini kubainika kwa wahusika wa matukio hayo kunaweza kuwa mzizi wa kuondoa changamoto hiyo. Kutoka Tabora, mimi ni Miko Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia tufuatilie kwa mitandao yetu mingine ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook kwa kuandika HabariLeo_TZ. Shukrani.